I mentioned once before, didn't I? There are many blood types, A, type B, O, A, B, but we resembling Jesus, becoming the J type for Jesus, the initial of Jesus, J, because of that we have the same J type blood types.
Nilishawahi waelezea kitambo na nitarudia, sijui kama mnakumbuka. Niliwatajia kwamba vile tunajua duniani kuna damu tofauti tofauti, type tofauti tofauti. Utapata kuna type A, B, O, A, B, hizo zote. Lakini sisi ambayo imetupasa tumfanane Yesu Kristo, tuko na damu moja, type moja inaitwa J, na J inasimamia Yesu.
Amen.
Amen.
God's grace for Moses continues. When the princess saw the baby in the reed basket, she immediately recognized that the baby was Hebrew, not Egyptian.
Turudi kwenye hadithi ya Musa. Neema ya Mungu juu ya Musa inaendelea, haijakwama bado. Wakati huyu binti wa mfalme aliona huyu mtoto kwenye kikapu kile, basi mara hiyo hiyo akatambua ya kwamba na huyu mtoto ni Muibrania, mtu wa Israeli, si mtu wa Misri.
How could she recognize it so quickly?
Aliwezaje kutambua mara moja, mara hiyo hiyo?
Hebrew babies were circumcised on the 8th day after birth. Egyptian babies were circumcised only at the age of 14 years.
Ni kwa sababu watoto wa Kihibrania walikuwa wanafanyiwa tohara siku ya nane, siku ya nane baada ya kuzaliwa, tofauti na watoto wa Misri ambao walifanyiwa tohara kama tu atafika umri wa miaka 14.
From the perspective of a Pharaoh's daughter, this was shocking. When she opened the basket and saw the baby, she realized it was the child of rebels.
Basi kwa mtazamo wa binti huyu wa Farao, ilikuwa ni jambo la kustaajabisha na kushangaza, kwa sababu alipofungua tu kikapu kile hivi akaona yule mtoto na akatambua huyu ni mtoto wa wale waasi.
She could have been angry, thinking, who did this wicked thing? And ordered her maid, how awful, throw the baby into the water. She had every right to command that.
Na kikawaida ingekubalika na kulikuwa na uwezekano mkubwa akasirike na aanze kuwazia nani amefanya jambo la uovu kama hili, na pengine angeagiza vijakazi wake awaambie hili ni jambo mbaya mbaya kabisa, tupende huyu mtoto mumrudishe ndani ya maji kwa sababu ni mtoto wa waasi, na alikuwa na haki ya kuamrisha hivyo mara moja.
But instead of being angry, the princess had compassion on the baby.
Lakini tofauti na vile ingekuwa kawaida, badala ya ye kukasirika hivyo, huyu binti wa mfalme akawa na huruma nzito kuelekea yule mtoto.
How could such a thing happen? God showed grace, moving the princess's heart to feel compassion when she saw the baby.
Sasa jambo kama hili liliwezekana aje? Haliwezekani kwa fikra za kawaida, hali ya kawaida kidunia, lakini iliwezekana kwa sababu Mungu alionyesha neema na kisha akagusa moyo wa binti wa mfalme, ndio kwamba ahisi huruma fulani atakapomwona yule mtoto.
This is how God works, turning an abandoned life into a rescued one.
Na kama hujui, hivyo ndivyo Mungu anafanya kazi. Anageuza maisha yaliyokataliwa na kutupwa yanakuwa maisha yanayookolewa sasa.
In marriage or between parents and children, when you begin to see the other with compassion, everything is resolved.
Peace in the home comes when we see each other with pity and mercy.
Na basi hata katika ndoa, hata kati ya wazazi na watoto, wakati mtaanza kuona mwingine kwa huruma, umuone kwa moyo wa huruma, utakapoanza tu hivyo, pale ndipo kila kitu kitatatuliwa kabisa, na utapata amani itakuja nyumbani. Na amani hukuja nyumbani wakati tu tunaanza kuona kila mmoja kwa huruma na rehema.
God worked in the same way with Daniel when he was the first taken captive and endured hardships. God made him find favor and compassion with the chief officer.
Na vile vile tu ndivyo Mungu alifanya kazi kwake Danieli. Wakati Danieli alichukuliwa kama mateka mara ya kwanza, alivumilia magumu zaidi na zaidi, na kisha Mungu mwenyewe akafanya Danieli apate kibali na huruma katika macho ya yule afisa mkuu.
Daniel chapter 1 verse 8 says, "But Daniel resolved not to defile himself with the royal food and wine, and he asked the chief officer for permission not to defile himself this way."
Danieli sura ya kwanza mstari wa 8 nasema, lakini Danieli aliazimu moyoni mwake ya kuwa hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme wala kwa divai aliyokunywa. Basi akamwomba yule mkuu wa matowashi ampe ruhusa asijitie unajisi.
Daniel did his best to keep himself from being defiled. And how did God respond? God granted Daniel favor and compassion in the eyes of the official. He moved them to show kindness and sympathy.
Mbeleni walikuwa ni watu wa kuteswa, walioshikwa kama mateka, lakini vile tumeona katika mstari huo, Danieli alifanya bidii yake yote ndio kwamba ajitunze yeye asijitie unajisi. Na vile alifanya hivyo, naye Mungu aliona na alijibu kwa namna gani? Jibu la Mungu ni kwamba alimwezesha Danieli apate kibali na huruma machoni pa yule mkuu, afisa mkuu. Na basi ni kusema aligusa moyo wa yule afisa, na kisha yule afisa mkuu akamwonyesha huruma na wema.
Daniel chapter 1 verse 9 says, "Now God had caused the official to show favor and compassion to Daniel."
Ndio maana Danieli sura ya kwanza mstari wa 9 ikasema, basi Mungu alimjalia Danieli kupata kibali na huruma machoni pa huyo mkuu wa matowashi.
We should pray this prayer for our children. God, let us school teachers look upon our child with kindness and compassion. God, let all our family members look at each other with grace and mercy and help one another.
Basi tunafaa kufanya ombi kama hili kuelekea watoto wetu. Mwambie Mungu, Mungu mujalie mtoto wangu ama watoto wangu wapate kibali machoni pa walimu shuleni. Ndio kwamba walimu wakiangalia watoto wangu ama mtoto wangu wamuone kwa ukarimu na kwa huruma. Ama uombe ukisema, Mungu achilia washirika wote wa familia yangu waangaliane kwa neema, kwa huruma, na kisha wasaidiane wao kwa wao.
For a mission group to succeed and home cells to thrive, mutual kindness and compassion must be alive. A church must be that way. For a home to thrive, there must be kindness and sympathy toward each other. And it is God's grace that gives us that heart.
Na hata katika vikundi vyetu kanisani, ndio kwamba vikundi vyetu vifanikiwe na vizidi kunawiri, na hata maeneo yetu madogo madogo, ma home cell zifanikiwe na zizidi kunawiri. Inabidi kuwe na ukarimu na heshima ya pande zote mbili, si pande ya mtu mmoja peke yake. Na inabidi ile ukarimu na heshima izidi kubaki hai kila wakati, na hivyo ndivyo imepasa kanisa itembee Mkondo kama huo. Na basi kama nyumba yenu pia itaweza kunawiri kwa namna kama hiyo, basi inabidi muwe na ukarimu na huruma kuelekea kila mmoja, na hiyo ndio inaitwa neema ya Mungu, na ndio kwamba muwe na moyo kama ule, inahitaji neema ya Mungu iwashukie.
At that moment, Miriam, Moses' sister, who had been watching the scene, quickly ran forward and offered to find the wet nurse for the baby. Amazingly, the princess accepted this proposal.
Na wakati huo huo Miriamu ambaye alikuwa ni dada yake Musa, alipokuwa anatazama, jua alitumwa na mamake atazame kikapu vile kinaenda, nini kitatendeka. Alipokuwa naona kila kitu, alikimbia mbele mara moja. Wakati yule aliagiza mjakazi alete kikapu, yeye akaenda ndio atafute vile ataokoa yule mtoto na mtunze. Lakini kwa namna ya ajabu alivyopendekeza yeye ndio atunze mtoto, yule binti wa mfalme akakubali pendekezo lake kwa urahisi sana.
Moses' mother, who had placed the baby in the reed basket and let him go, was now able to take him back into her arms, raise him, and even receive payment for nursing him, all lawfully.
Na kisha kilichofanyika, Mungu alipanga yote, ikafika ya kwamba sasa mamake Musa ambaye alikuwa ameweka Musa kwenye kikapu cha mianzi na akamwachilia aende, hatimaye yule Musa alirudi mkononi mwake tena, akamlea mtoto wake yeye mwenyewe, na akapokea mshahara wa kulea mtoto wake mwenyewe. Na kila kitu haikufanyika kwa njama na hila za mpango kando kando, ilifanyika kulingana na sheria na ikakubalika.
What an astonishing event this was. If this isn't a miracle, what is it? How could such a thing happen without God's intervention?
Na sijui kama mnaona jambo hili kama ni la kushangaza sana. Kama si miujiza ni nini hii basi? Ingewezekana aje kama si Mungu kuingilia kati?
Just as God guided Moses' reed basket, turning Moses from an abandoned life into a rescued life and using him to save Israel, I hope you believe that God is also the one who guided your life on the right path, intervenes, and ensures you reach the glorious destination He has planned for you.
Amen. Basi kama vile tu Mungu tumeona aliongoza Musa na kikapu chake na hadi akageuza maisha ya Musa kutoka maisha yaliyokataliwa yakawa maisha yaliyookolewa, na kisha huyo Musa baadaye akaokoa taifa la Israeli. Vile vile natumai ya kwamba na wewe utaamini ya kwamba yule yule Mungu ndiyo Mungu anayeongoza maisha yako kwa barabara inayofaa, na kisha hakuongozi tu, anaingilia kati panapohitajika na kuhakikisha ya kwamba hatima yako kule mwisho ambayo amekupangia iwe ni hatima yenye utukufu.
And thirdly, a life cared for by God and used by Him.
Ya tatu, tumetoka maisha yaliyokataliwa, sasa ni maisha yaliyookolewa, na sasa ni maisha yanayotunzwa na Mungu na yanayotumikiwa na Mungu.
Moses not only became the rescued life from being abandoned, but now his destiny was transformed into a life cared for by God and a life blessed to be used by God.
Tazama Musa tena historia yake. Mwanzoni alikuwa ni maisha yaliyokataliwa, kisha akawa ni maisha iliyookolewa, na hakubaki katika maisha yanayookolewa tu peke yake. Sasa hatima yake ya mwisho ilibadilishwa, ikawa ni maisha ambayo Mungu ndio anaitunza, anaitengeneza na anaiongoza hadi mwisho wake, ikawa ni maisha ya baraka iliyotumiwa na Mungu kama chombo kikubwa.
If Moses' story had ended with Moses entered the royal palace and lived in luxury as a prince, the reed basket would have had no meaning.
Kama hadithi ya Musa ingeishia pale tu pa kusema ya kwamba Musa aliokolewa akaingia kwenye kasri la mfalme na akaishi maisha ya starehe kama mtoto wa mfalme na iishie tu pale peke yake, basi kile kikapu ambacho aliwekewa ndani hakingekuwa na maana hata kidogo.
However, this child grew up through his mother's prayers. He grew up with the word Jochebed constantly prayed into young Moses' ears, shared the word, and spoke to him about God.
Lakini vile tunaona maisha yake hakuishia tu pale, aliendelea kukua kama mtoto, akikuwa katika maombi ya mama yake aliyemzaa akimwombea, kumaanisha alikuwa kwa maneno ya Mungu. Yule mamake Yokebedi alizidi kumwombea Musa tena na tena, na akimwombea kwa masikio yake. Hata kama ni mtoto mdogo, anamwombea kwa masikio yake, anashiriki neno la Mungu kwa masikio yake, na akinena kuhusu Mungu kwa masikio yake.
So when Moses grew up and entered Pharaoh's palace as a child, deep in his heart there was always the thought, I am an Israelite, and one day I must save the people of Israel.
Na kwa sababu Musa alinenewa maneno ya Mungu kwa masikio yake tena na tena tangu utotoni akiendelea kukua, ndio maana alipozidi kukua na akajipata kwenye kasri la mfalme kama mtoto wa mfalme, bado ndani ya moyo wake, licha ya hali ya ustarehe ya ufalme, lakini ndani ya moyo wake kulibakia wazo la kila wakati akijiambia, na mimi ni Muisraeli na siku moja lazima nitaokoa watu wa Israeli.
Hebrews chapter 11 verse 24 to 26 says, by faith Moses, when he had grown up, refused to be known as the son of Pharaoh's daughter. He chose to be mistreated along with the people of God rather than to enjoy the fleeting pleasures of sin. He regarded disgrace for the sake of Christ as of greater value than the treasures of Egypt, because he was looking ahead to his reward.
Waibrania sura ya 11 mstari wa 24 hadi 26 inasema, kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima akakataa kuitwa mwana wa binti Farao. Akaona ni afadhali kupata mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha katika dhambi kwa muda, akihesabu ya kuwa kushutumiwa kwake Kristo ni utajiri mkuu kuliko hazina za Misri, kwa kuwa aliyatazamia hayo malipo yake ya kule mbele.
If Moses had stayed in the position of a rescued one by God's grace, adopted into the royal palace, living in the comfort and enjoying all his days, what meaning would then have?
Sawa, Musa alikataliwa na kisha akaokolewa. Sasa angebakia tu pale pa kusema niliokolewa kwa neema ya Mungu, na kisha aingie katika maisha katika kasri la kifalme na aendelee tu kuishi maisha ya ustarehe, afurahie siku zake zote katika maisha ya ufalme, katika ustarehe. Sasa hiyo ingekuwa ya maana gani?
His fellow Israelites were shedding tears of blood under Pharaoh's persecution, and if he alone lived well in the palace, saying, I received God's grace from birth, and all this is God's grace, and spend his life in ease, what meaning would that hold?
Mara tena nauliza, aishi katika starehe na upande mwingine Waisraeli wenzake wanaishi wakitokwa machozi ya damu kutokana na mateso ya mfalme Farao ambaye anaishi naye ndani ya kasri, na yeye ako peke yake anaishi ndani ya kasri, na kisha ni kusema tu nilipokea neema ya Mungu tangu nizaliwe, yote imekuwa ni neema ya Mungu. Ni kuimbaimba tu hiyo pekee akiwa ndani ya kasri, na wale wengine wako katika mateso, na yeye maisha yake ni rahisi tu. Hiyo maisha yake kuwa rahisi na starehe yote, na ile neema ambayo anaimba ingekuwa ni ya nini?
It is important how much blessing we receive, but even more important is the attitude of leaving the palace.
The mindset of stepping out to share in the suffering of one's people is vital. This is faith accompanied by action. This is reward and fruit.
Sisemi ya kwamba baraka si za maana. Kupokea baraka ni ya maana sana, lakini ya maana zaidi ni ndiyo uko ndani ya baraka, na kisha ile tabia yako ya kubaki tu ndani ya baraka itakuwa ya nini mwingine akiteseka kwa katika shida? Basi ya maana zaidi si kupokea baraka, ya maana zaidi ni kutoka nje ya kasri. Toka pale nje na katika akili yako tokezea nje, ushiriki mateso na wenzako, yani uwasaidie anayeteseka, anayepitia magumu, atoke katika yale magumu, afurahie bila na wewe ulikuwa unafurahia. Hiyo ndio inaitwa imani ya kweli ambayo inaambatanishwa na matendo, na zawadi yake na matunda yake utayaona kule mbele.
How gloriously Moses was used in God's hand. He was given the title Servant of the Lord and Friend of God, and he was praised. No one on the face of the earth was as meek as Moses.
Sasa ukaangalia Musa alikuwa mtu aliyejazwa na utukufu kiasi gani akiwa mkononi mwa Mungu na Mungu kumtumia kwa mkono wake. Tazama hata majina ambayo alijipa mwenyewe. Aliitwa mtumishi wa Bwana, akaitwa rafiki ya Mungu, na Biblia tena ikamsifu ikisema hakukuwa na yeyote katika uso wa nchi ambaye alikuwa mpole kuliko Musa. Tazama hayo maelezo yote kuhusu Musa.
Deuteronomy chapter 34 and verse 10 says, "Since then no prophet has risen in Israel like Moses, whom the Lord knew face to face."
Angalia hata vile Kumbukumbu la Torati 34 mstari wa 10 inaongezea kwa kusema, wala hajainuka tena katika Israeli nabii kama Musa, ambaye Bwana alimjua uso kwa uso.
Moses experienced all kinds of trials and hardships, but in the end, whatever he encountered, he prospered.
Basi tazama, Musa alipitia na kushuhudia majaribio ya kila aina na magumu ya kila aina, lakini bado mwishowe chochote ambacho alikumbana nacho bado alifanikiwa.
Even though he was abandoned and thrown into the water, he was rescued, became a prince, was trained and further refined, and ultimately was used as a great leader of God.
Hata kama mwanzoni alikataliwa na akatupwa kwenye mto, kwenye maji, bado aliokolewa na kisha akafanyika mtoto wa mfalme, akaadhibishwa, akafundishwa na akapitia majaribio ya kumsafisha na kumsafisha. Hatimaye alitokezea kama chombo kikubwa ambacho kilitumika kama kiongozi wa kuongoza watu wa Mungu.
Here we can reflect that the life abandoned in the reed basket became a rescued life by God's grace. But it did not stop there. It becomes a life used and blessed because Moses himself became a reed basket of faith.
Basi pale cha muhimu zaidi cha kutafakari na kuzamisha ndani ya mioyo yetu ni kwamba si tu maisha yaliyokataliwa kukombolewa kwa neema ya Mungu peke yake haiishi pale, bali yale maisha yaliyookolewa sasa yanageuka, yanakuwa maisha ambayo yanaweza kutumika, maisha ambayo ni ya kubariki, maisha ambayo ni ya kuwa mbarikiwa kwa watu. Ile maisha ambayo ilisababisha Musa mwenyewe akawa sasa yeye mwenyewe ndio kikapu cha imani cha kusaidia wengine.
Crossing the Red Sea, which was tens or hundreds of times more risky than the Nile, did not require a visible reed basket, but required a huge invisible reed basket of faith.
Ndio maana pale mbele sasa ikafika wanavuka bahari ya Shamu ambayo ilikuwa ni mara 10, mara 100 Ya ukali na hatari zaidi kuliko maji ya mto Naili. Sasa pale hawakuhitaji kikapu. Musa hakuhitaji kikapu cha kuonekana hivi. Walichohitaji ni kikapu cha imani ya kuwasaidia kuvuka, na kikapu kile kilikuwa ni Musa mwenyewe.
What does the reed basket symbolize?
Mara tena, kikapu hiki cha mianzi kinaashiria nini?
Today's verse 3 says, but when she could hide him no longer, she got a papyrus basket for him and coated it with tar and pitch. Then she placed the child in it and put it among the reeds along the bank of Nile.
Kwenye somo la leo mstari wa 3 inasema hivi: na alipokuwa hawezi kumficha tena, akamtengenezea kikapu cha mafunjo, akakitaliza kwa sifa na lami, akamtia mtoto ndani yake, akakiweka kwenye nyasi kando ya mto.
Jochebed made the basket out of reed and coated it with tar and pitch so that the deadly water of the world could not seep through the gaps between the reeds.
Hapa mamake Musa Yokebedi alifanya kikapu kutokana na mianzi, mti wa mianzi, na kisha akaitaliza, yani akaifunika zile mashimo, akafunika kwa lami na sifa, ndio kwamba yale maji makali yasije yakapenya, maji kutoka duniani isije kapenya na ingie kwenye mianya na ingie ndani ya kikapu.
This signifies separation from the corrupt world.
Na hiyo kiroho inamaanisha kujitenga kabisa na dunia iliyochafuka.
There was a pastor serving in a rural village when his son was in his final year of high school, preparing for university entrance exams. A proposal came from a cram school.
Kulikuwa na mchungaji mmoja kule kijijini mashambani, alikuwa na hudumu pale, na kisha kijana yake mmoja alikuwa anajiandaa mwaka wa mwisho wa shule ya upili, ndio kwamba jiandae afanye mtihani wa kumaliza shule ya upili na aingie katika chuo kikuu. Na kukatokezea pendekezo fulani la kuingia katika somo ama shule fulani ya kufunza mafunzo fulani.
The cram school offered free private lessons and suggested that the boy attend every Sunday, since the pastor was serving in the countryside and couldn't afford to send his son to a cram school. The offer was free tutoring seemed like a great opportunity to get into a top university.
Kijana alikuwa anajiandaa mtihani wa mwisho ndio imufanye ahitimu kuingia chuo kikuu, na kukawa na shule fulani ya kukram. Mnajua kukram? Si kuelewa kukram, unashika tu kabisa. Kulikuwa na shule inafunza jinsi ya kukram. Sasa walitoa masomo fulani bure, na wakapendekeza huyo mtoto akuje kwa hiyo shule siku ya Jumapili afundishwe kukram, ndio akienda kwa mtihani ni kukram na anapata kila kitu. Basi yule pastor ambaye alikuwa na hudumu mashambani hangeweza kukubali mtoto aende shuleni siku ya Jumapili ati kwa sababu ni fursa kubwa ya kuingia chuo kikuu kwa kukram.
However, the pastor firmly refused, saying that no matter how poor they were, it was unacceptable to skip Sunday worship to attend the cram school.
Sawa, shule ilikuwa inalipiwa, lakini huyu na yeye juu mzazi hangejiweza, yeye aliambiwa tunaweza mchukua bure bila kulipa. Lakini mzazi mchungaji akakataa kabisa, akasema hata kama niko masikini kiasi gani, siwezi kubali kijana wangu avuke ibada ya Jumapili eti aende kufundishwa kukram.
At first, the pastor's son felt hurt and thought his father was too strict. And in the end, he didn't make it into a top university. But now that son has also become a pastor and is thankful that his father acted as a reed basket protecting him from the world.
Mwanzoni yule mtoto wa pasta alihisi ameumizwa, alihisi amenyang'anywa fursa kubwa sana, na akawazia babangu ni mkali kabisa, hata pendezi. Lakini mwishowe baadaye alikosa kuingia chuo kikuu ndio, lakini kwa sasa amefanyika mchungaji kama tu baba yake, na anashukuru sana ya kwamba baba yake alitumika kama kikapu cha mianzi, alimlinda kutokana na machafu ya dunia, na sasa ako mchungaji.
Sometimes we skip Sunday worship and work instead. That is like having a reed basket with its pitch peeled off and full of holes. The polluted waters of the world seep into your family. The same is true for the church.
Wakati mwingine tunavuka vuka ibada za Jumapili eti juu ya kazi, na unaenda unafanya kazi, basi ukafanya vile ni kama umejiweka ndani ya kikapu cha mianzi ambayo mianya yake haijazibwa kwa lami na sifa, iko wazi na imejazwa na shimo shimo, na pale maji machafu kutoka duniani inapenya na kuingia ndani ya familia na itaharibu familia yako kabisa. Na ni vile na kanisa pia, tukaacha mamianya mianya, maji ya dunia itaingia na itaharibu kanisa kabisa.
Last Thursday, even though it was a holiday, we held a choir seminar. I said the choir members are not just people who sing, but are like priests in the Old Testament, leading worship through praise. So they should not be absent every week. I also said that if you don't tithe, you are not qualified to be in the choir.
Alhamisi wiki iliyopita, hata kama ilikuwa ni likizo, siku ya kupumzika, tulifanya warsha, semina ya wanakwaya, na pale niliwashauri na nikawaambia ya kwamba wanakwaya si watu tu kawaida kawaida wa kuimba tu kikawaida pekee, bali ni kama makuhani wa Agano la Kale, watu ambao wanaongoza ibada kupitia sifa na nyimbo. Kwa hivyo haiwapasi na hamufai kukosa hata ibada moja kila wiki. Na tena nikasisitiza ya kwamba kama hautoi fungu la 10 na uko mwanakwaya, basi hauhitimu kuitwa mwanakwaya.
Why do I teach it this way, even though I understand it must be difficult for them? Because when the pitch peels off the reed basket of the choir and the holes appear, the water of the world seeps in.
Kwa nini nikafunza hivyo? Hata kama najua kuna magumu pengine mtu anapitia, ndio maana hali kama zile zinatendeka, nilisisitiza hiyo kwa sababu mambo kama yale yakafanyika, itakuwa ni kama kuna mianya imetokezea ndani ya kwaya, na katika mianya hiyo ndani ya kwaya maji ya dunia itapenya na kuingia ndani na itachafua kwaya nzima.
A reed basket is not something you can buy at the market. You must be transformed yourself into a reed basket that is rescued, used, and blessed.
Na vile tumeona kwenye hadithi ya leo, kikapu hiki cha mianzi si kitu ambacho utaenda sokoni na kununua na uanze kutumia. Ni kitu ambacho wewe mwenyewe utakitengeneza, utakibadilisha kiwe vile unataka, hadi ifikie kuwa kikapu cha mianzi ambacho kimeokolewa, kinatumiwa na ni chenye baraka.
In your household, your life must be a reed basket for your children. Without a reed basket, if they are thrown into the river, won't they immediately become prey for crocodiles?
Na hata nyumbani kwako, maisha yako unafaa uifanye, maisha yako uifanye kama kikapu cha mianzi kwa watoto wako. Ni kwa sababu kikapu kile cha mianzi kama hauna, kama maisha yako haiko kikapu cha mianzi kwa watoto, basi itakuwa ni kama umetupa watoto kwenye mto bila kikapu cha mianzi, na ukawatupa pale hivyo, hakika hakika mara hiyo hiyo mamba watawameza kule duniani.
So what is important is whether I am now a parent who believes in God properly.
Kwa hivyo cha maana zaidi ni kujiuliza, je, niko mzazi ambaye naamini Mungu na si juujuu, na muamini ile ya kweli, ile halisi?
I will end with the testimony of a missionary, Greg Livingstone, who was born out of wedlock and is now being used as the founder of a mission organization.
Hebu nimalizie kwa kuwapa ushuhuda wa missionary mmoja anaitwa Greg Livingstone ambaye alizaliwa nje ya ndoa. Alizaliwa nje ya ndoa, lakini kwa sasa bado mpaka wa sasa anatumika kama mwanzilishi wa shirika fulani la huduma la kimishonari.
He is the founder of the Frontiers Mission and is devoted entirely to Muslim missions.
Yeye ndio mwanzilishi wa shirika la Frontiers Mission ambalo lina bidii sana kuhudumu sana sana katika mataifa ya Kiislamu.
This pastor was ordinarily an abandoned life. In 1940, he was born from a one-night encounter between a Harvard University graduate and a young woman working as a bar dancer.
Huyu mchungaji kiasili mwanzoni maisha yake yalikuwa ni maisha yaliyokataliwa, yaliyotupwa, ambayo hayana mwelekeo. Mwaka wa 1940 ndio alizaliwa, na alizaliwa kutokana na mwanafunzi mmoja wa chuo kikuu cha Harvard alipopatana na mwanamke mdogo ambaye alikuwa kama mcheza densi kwenye bar. Usiku mmoja walipatana pamoja na pale ndipo alizaliwa. Watu ambao hawako katika ndoa.
The young woman tried to have the baby aborted, but no hospital would do it. So after giving birth, she abandoned the child. The baby, abandoned at birth, moved through 5 foster homes.
Na huyu msichana mdogo akawa anajaribu sana kuavya mimba, kuua huyo mtoto ndani ya tumbo, lakini hakuna hospitali wakati huo ambayo ingeweza kufanya hivyo. Kwa hivyo ilibidi amzae, na hatimaye akamzaa, lakini bado akamkataa huyo mtoto, alimkataa na akamtupa. Na basi yule mtoto tangia kuzaliwa kwake alikuwa amekataliwa, na akawa ni mtoto anaishi kwa nyumba za kuhamahama, anaishi hapa, anahamishwa ni huku na huku, kukataliwa na huyu na huyu, maisha yake yalikuwa vile.
When he was 16, he fell for Judy, a senior by 1 year at his high school, and asked her out on a date to the theater on a Saturday night. But she responded, "Let's go to the theater on Sunday morning."
Alafu huyu kijana akakua akiteseka vyovyote hadi akafika miaka 16 kwa umri, na kisha juu ya maisha akajiachilia na akajipata amependa msichana mmoja anaitwa Judy ambaye alikuwa mkubwa wake kiumri kwa mwaka mmoja wakiwa shuleni. Na kisha siku moja akauliza huyo msichana, situpatane kwenye theater moja, na ikawa ni Jumamosi ya usiku. Na kisha yule msichana akakubali, na kisha wakaenda kwenye theater, lakini hiyo theater ilikuwa ni ya ibada ya Jumapili asubuhi.
Excited, he went with her to the theater on Sunday morning, only to discover it was a church service being held in a rented theater. There, as he listened to the sermon, he met Jesus.
Sasa walipofika kwenye theater ya asubuhi ya Jumapili, akatambua kumbe theater ndio ibada ya kanisa inafanywa ndani ya theater ambayo wamekomboa. Na basi pale akasikiliza mahubiri, na hivyo ndivyo huyu jamaa alipatana na Yesu.
Until then, he thought he was an abandoned life, but he realized that God loves him and was watching over him.
Na hadi pale ndipo akawazia ya kwamba alikuwa anadhania maisha yake yalikuwa yamekataliwa, yametupwa, hayana mwelekeo, lakini sasa pale ndipo akatambua ya kwamba Mungu anampenda na Mungu anamchunguza na mtazama na kumwelekeza.
He had never felt loved by anyone before, but he was moved by the message that God loved him so much that he let his only son Jesus die on the cross And he became a faithful servant of God.
Na ujue hajawahi hisi upendo kwa mtu yeyote, hajawahi pendwa hapo awali, lakini sasa amekuja kanisani, amesikia mahubiri, ujumbe, neno la Mungu likagusa moyo wake, ile kusema ama kusikia kwamba ati Mungu alimpenda sana kiasi ya kwamba aliachilia mwana wake wa kipekee Yesu afe msalabani kwa ajili yake, hiyo ilimgusa sana, na hivyo basi akafanyika mtumishi mwaminifu wa Mungu.
While attending an overnight prayer meeting at Moody Bible Institute in Chicago, he received a vision for Muslim missions.
Na alipokuwa anahudhuria maombi ya mkesha siku moja kwenye shirika la kufunza Biblia la Moody kule Chicago, akapokea maono ya kwamba anaweza enda katika mataifa ya Waislamu afanye huduma pale nao waokoke.
In 1982, he founded the International Frontiers Mission, and through this mission, God reached over 1,300 missionaries and planted more than 120 churches across about 50 countries in Africa and Asia. Even now, despite his old age, he continues to diligently serve in Muslim ministry.
Na ndio maana ikafika mwaka wa 1982 akaanzisha rasmi shirika la umishonari la Frontiers International, na kupitia shirika hili aliweza kukuza mamishonari 1300 na akapanda makanisa 120 kati ya mataifa 50 ndani ya Afrika na bara la Asia. Na hata waleo tunapoongea, licha ya umri wake kuwa mzee, anazidi kuendelea na bidii ya kutumika katika huduma mataifa ya Kiislamu kuokoa watu.
He once thought of himself as a life born out of a one-night encounter and abandoned. But God rescued that abandoned life just as he rescued Moses from the water, making him a child of God. Not only that, God raised him up into a great servant of the Lord, a mighty reed basket carrying the gospel of the Lord to the ends of the earth.
Basi tunaona ni mtu ambaye mwanzoni alikuwa anajiwazia ya kwamba maisha yake yalitokezea kibahati tu, hata haikufaa kutokezea, ati kutokana na mkutano tu mmoja wa usiku mmoja, na akawa ni maisha ya kukataliwa ambao haina mwelekeo. Aliwazia hivyo mwanzoni, lakini sasa Mungu amekuja amemuokoa maisha yake yaliyokataliwa, kama vile tu aliokoa Musa kutoka kwenye maji na akamfanya mtoto wa Mungu. Na kwa sasa si tu kuokolewa na kufanyika mtumishi wa Bwana, zaidi ya hiyo yeye mwenyewe amefanyika kikapu kikubwa cha mianzi ambayo inabeba injili ya Bwana hadi kwenye pande za mwisho za dunia hii.
This is the God's providence and God's work. God has the same kind of plan for each and every one of you and desire to do great things through you.
Basi hiyo ndiyo toleo na kusudi la Mungu, na ndio inaitwa kazi ya Mungu mwenyewe. Na Mungu ako na mpango kama huo huo kwa kila mmoja wetu, na anatamani afanye mambo makuu kupitia wewe.
May all of you, like Moses, like this precious missionary, and like the countless workers of the Lord who have been transformed by meeting Jesus, live your entire lives held in the Lord's hand, to be used mightily as God's workers. I bless you in the name of the Lord.
Basi natumai ya kwamba kila mmoja wenu, kama vile tu Musa na kama vile huyu missionary wa thamana wa maana sana, naomba ya kwamba nyinyi wote muwe watu wafanyikazi, watu ambao mtabadilishwa kwa kupatana na Yesu, na kisha maisha yenu yote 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 muishi ndani ya mikono ya Bwana, si kwingine, na kisha mtokezee kama watumishi wa Mungu wenye nguvu. Na nawabariki hayo yote kwa jina la Bwana wetu.
Conclusion.
Hebu nitamatishe ujumbe.
Dear beloved members,
Washirika wangu wapendwa,
even if your life seems abandoned like Moses in the reed basket, do not worry. No matter how hard, difficult, and painful things may become, we overcome abundantly because the Lord is with us.
hata kama maisha yetu yanakaa kana kwamba tumekataliwa kama vile Musa alivyokuwa ndani ya kikapu cha mianzi, usiwe na wasiwasi. Ni kwa sababu hata hali iwe ngumu kiasi gani, hata uchungu uwe mkubwa kiasi gani, lakini tunajua kitu kimoja, ya kwamba tukiwa na Bwana ambaye hatukatai sisi, hatimaye tutashinda yote na tutashinda kwa utele.
Just as Moses' entire life was in God's hands, so too is our life in God's hands.
Ni kwa sababu tunaamini kama vile maisha yote ya Musa ilivyokuwa mkononi mwa Mungu, na maisha yetu pia hakika yako mkononi mwa Mungu.
Even when we feel like we are living an abandoned life, God rescues us, watches over us, embraces us in His love, soothes our wounds, heals our pains, and gives us victory over all difficulties.
Hata kama tunahisi ya kwamba tunaishi maisha ya upweke, ya kukataliwa, ya kutupwa, maisha ambayo haina mwelekeo, lakini tujue Mungu hutuokoa, Mungu hututazama, Mungu hutukumbatia kwa upendo wake, Mungu hubembeleza na kuponya majeraha yote, Mungu huponya uchungu wa kila aina, na Mungu hupeana ushindi katika magumu ya kila aina.
For the true reed basket that the Bible speaks of is our Lord Jesus Christ.
Na niwaambie ukweli, kikapu cha kweli cha mianzi ambayo Biblia imetupa na imetunenea ni yeye mmoja wa pekee, Bwana wetu Yesu Kristo.
Today, under the title Moses Who Became the Reed Basket, we shared that Moses' life, which began as an abandoned life, became a rescued life, and later life used and blessed by God.
Basi leo hii katika mada ya Musa aliyefanyika kikapu cha mianzi, tumeshiriki maisha ya Musa, jinsi alianza kwa maisha ya kukataliwa yasiyo na mwelekeo, akabadilika kuwa maisha yaliyookolewa, na mwisho akawa maisha ambayo yalibarikiwa na yalitumiwa na Mungu.
Just as Moses' life used by God rescued the Israelites from Egypt, crossed the Red Sea, and led them on a victorious march toward Canaan, may all of you, in your families, your mission groups and home cells, and in your communities, become reed baskets of faith that rescue many abandoned lives and bring them into blessing. I bless you in the name of the Lord.
Basi kama vile Musa maisha yaliyotumiwa na Mungu vizuri na akaokoa Waisraeli kutoka Misri, wakavuka bahari ya Shamu na kisha akawaongoza katika miendo ya ushindi, hatimaye wakafika nchi ya Kanani. Naomba vile vile ya kwamba kila mmoja wenu katika familia zenyu, katika vikundi vyenyu kanisani, katika mahome cell zenyu, katika jamii yenu, popote ulipo, ufanyike kuwa kikapu cha mianzi ya imani ambayo itaokoa maisha mengine yaliyokataliwa na kisha utawaleta kwenye baraka. Mubarikiwe katika jina la Bwana.
This concludes today's sermon.
Basi hiyo ndio tamati ya ujumbe wa leo.